Yes, ukitaja moja ya tasnia ambazo zinakuwa zaidi hapa Tanzania, huwezi ukaacha ile tasnia ya kucheza, yani dancing of course. Tumeona sasa hivi kuna madensa kibao Tanzania na wengi wamekuwa maarufu zaidi kama akina Mose Iyobo, of course, akina Msami, wote hao ni watu ambao wanang'ara zaidi kwenye tasnia hiyo. Na leo tumekutana na Mtanzania ambaye ni choreographer anaishi nchini Ufaransa. Pale Ufaransa anaishi katika visiwa vya Mayotte, anafanya vizuri sana kwa sababu tayari amefungua pale mpaka chuo chake kwa ajili ya kazi hiyo, na and of course ameshawahi kufanya pia kazi na Diamond Platnumz pindi anavyokuwa kule. Of course kuna show moja hivi alipiga naye Diamond Platnumz. So twende tukapiga naye story tuone ni kivipi labda hii tasnia kule inavyokuwa na Tanzania na mtazamo wake. Pia tuangalie Bongo Flava kule na penya au ni Wakongo tu ndo wanaopiga zaidi. Let's go kwenye interview, utakuwa nami Godfrey Mgala and of course usisite kabisa kusubscribe YouTube channel yetu. Gharama ya maisha kule yakoje yakoje? Kwa sababu kule bila shaka anatumia ni euro. Anatumia euro kule, vipi gharama ya maisha?
Gharama ya maisha iko vizuri Ufaransa. Ukiangalia gharama ni kama zinataka kuendana. Unajua watu wengi wanasema Ufaransa sasa hivi imekuwa, Tanzania imekuwa ni nchi expensive.
Yes.
Yani expensive country kwa sababu watu wengi, yani ukiangalia mtu anaweza akaja na euro akachukua labda kitu kama chakula labda kuku mmoja akanunua kwa euro labda 2 supermarket. Lakini akija hapa ya euro 2 ni kama 4,000 ujue.
Hela nyingi sana. Tena sio 4,000 na kitu, kuja 5,000 huko.
Kama 5,000 na kitu hivi, 5,000 na kitu. Ambapo akienda labda Facebook, akienda labda sijui baba sehemu yote ambazo zinauzwa chips, anaweza akaikuta kuku mzima 6,000.
Yeah.
Umeelewa wanavyokuwa? Kwa hiyo unajikuta kwamba gharama kama zinataka kuendana hivi. Japokuwa ukichange pesa inakuwa inaonekana nyingi, ila ukija kwenye matumizi unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo wazungu wengi sasa hivi kidogo wakija Tanzania akili kidogo inasimama.
Unajua sasa kwamba hapa bado hapa.
Yani kwamba wajipange. Kwa hiyo gharama ya maisha kwa kule iko rahisi sana kwenye chakula, lakini iko expensive kidogo kwenye upande wa starehe, wanagharamia sana na wapi kwingine. Kwa hiyo nafikiri iko vizuri compare na baadhi ya nchi hizi ambazo ziko developing country.
Yes. Okay. Na tuje kwenye muziki labda, ukitoa wasanii wa Bongo Flava kina Diamond wanasikilizwa, lakini msanii gani kutoka Afrika ambaye kule yeye anavuruga sana?
Msanii wa Afrika ambaye
Kule wa Afrika lakini Ufaransa anaivuruga sana yani.
wanamkubali sana. Bana, wale jamaa sijui wakoje, yani hawana mtu mmoja. Kwa mfano ukiangalia hata entertainment, hebu jaribu kuangalia tu kwa kawaida, tuchukulie mazingira ya kawaida. Kwa nini nasema hawana mtu mmoja? Tuangalie kakisiwa kama Mayotte tu, aka kama Mayotte peke yake. Kakisiwa kadogo sana, unajua Zanzibar inawezekana ikawa kubwa kuliko Mayotte, japokuwa sina uhakika. Alianza Diamond kwa Tanzania, East African. Sawa. Alianza Diamond, ghafla wakaja wakamchukua Rayvanny. Sawa, tukiangalia ule mtiririko. Akaja tena akapata dili, sasa hivi wanamchukua tena nani huyu? Wamemchukua Harmonize. Akaja tena anapata, na sasa hivi nafikiri mwezi wa 10 tutakutana, tutakuwa naye pale Mbosso. Umeshanifahamu? Kwa hiyo hawana mtu mmoja, yani wanachokiangalia wao ni vipi watapata burudani. Ukiangalia Bongo sasa hivi imefocus iko kwa mtu mmoja, yani kwamba burudani tukitaka ishine lazima tuende WCB. Umeelewa? Yani kitu kama hivyo. Kwa hiyo kule wanachokifanya ni kubadilisha, huyu anaingia huyu, kesho katoka huyu. Ndio maana ulisikia hata Davido pia ameenda.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo usishangae siku nyingine ukashangaa. Yaani japokuwa ni kijiji ni sehemu ndogo, lakini tabia yao wale ni kutaka starehe muda wote, wanabadilisha. Kwa hiyo hawajabase kwa mtu mmoja kwa ndio kipenzi chao.
Okay. Na kuhusu labda Fally Ipupa, maana Fally Ipupa naona anajezaga sana. Show zake akiposti zimehit na sio hii Mayotte kule kabisa Ufaransa kule.
Yeah. Yule jamaa wale wanamuita Parisien. Yaani ndio mtoto kama mtoto wa Paris. Yaani mtoto wa mjini, mtoto wa nyumbani yani.
Ah, okay. Ah, yeah.
Kwa sababu unajua kupitia hii assimilation policy ya system ya Wafaransa ya new colonialism imesababisha kuwa na Waafrika wengi sana kule, kwa sababu wanakuadapt kuanzia wewe eneo mpaka udongo. Ukiangalia Mayotte ile ni Afrika kabisa.
Yeah.
Lakini kutokana na hiyo system unajikuta kule unachukuliwa, yani unakuwa raia moja kwa moja. Kwa hiyo imekuta ina Wakongo wengi Ufaransa, ina Waarabu sasa hivi Paris ukiangalia kwa haraka haraka, ukiangalia unaweza kusema ni mji wa Waarabu nini. Waarabu wamejaa wengi sana Paris.
Yes.
Kuliko ambavyo tunafikiria. Ukiangalia mazingira mengine, yani unaona kabisa kwamba Waafrika wako wengi. Kwa hiyo mziki wa Kiafrika hususan wa kutoka Kongo na nchi nyingi, ile ni nchi ya Kifaransa, unasikika zaidi. Kwa hiyo Fally compare kwa wanamuziki wote wa Kongo ambaye yuko juu ni Fally. Kwa hiyo mziki wa Fally, tuseme hata mwenyewe ukitaka collab wewe nenda kamuoje yule jamaa. Utaona hiyo vibe yake. Yaani jamaa ana uwezo mkubwa pale Paris.
Yeah, nani Fally Ipupa.
Fally Ipupa. Sio kwa Ufaransa, siwezi kusema kwamba ni Ufaransa nzima kwa sababu ni kubwa sana.
Yeah.
Lakini town hapa ameshika, Fally kashika.
Yeah.
Kaishika. Yaani miji mikubwa ile kaishika, yani unaposema unapoingia, kwa sababu Paris kwenda Belgium, Belgique sio mbali, ni treni na ni masaa tu.
Kaitika hiyo. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza kufanya performance labda akafanya onyesho labda anafanya labda Paris ama anafanya labda Belgium, labda Paris yuko Belgium, Ubelgiji, kwa sababu before Wakongomani walikuwa ni yuko chini ya nani ya Belgiji, umeona?
Yo Belgiji.
Kwa kuna Wakongomani sana wengi pia Ubelgiji.
Belgiji.
Kwa hiyo akipiga show kule, mtu anavaa nguo zake hapa saa 1, anajua saa 4 mimi naenda kufanya yangu.
Fanya yangu Belgiji.
Afu natarudi anaenda kulala zake labda Lyon, ataenda kulala labda zake labda hizi miji ya karibuni Lyon, Lille, hivyo yani.
Yeah. Nice.
Lakini wana mtu wa kutoka kama Normandy hivi kidogo parefu. Lazima nchi itachukua muda.
Okay. Mwingine labda kutoka Kongo, akina vipi, akina nani mtu wetu Olomide.
Koffi Olomide yeye ni wa washua, wa baba yani. Yani yeye ni mdingi.
Yeah.
Vijana wengi sana wanakuwa hawamuelewi, lakini yeye ni wale wazee wale wa Afrika waliokaa miaka 30, kashazeekea kule, kashakuwa raia, yani hana habari.
Yeah.
Kwa hiyo anapenda kusikiliza yale mambo ya Wakongomani wa zamani. Kwa hiyo unakuta hata viingilio vyake vinakuwa ni vya kishua, show fulani watu wamekaa chini kwenye meza, vinywaji.
Yeah.
So mambo yetu haya ya singland nini yo yo yo, hiyo kwa yule jamaa ilikuwa kidogo ni za kutulia. Cindy anaimba pale kidogo, nasalimia, yani hivyo yani ya kishua. Yani kajiweka kwenye level ya washua.
Zile za kushua zile. Okay. Vipi tamaduni za kule Mayotte unavyoziangalia, yani ni maadili ni kama kwetu tu huku au pengine wamechukua kabisa tamaduni za kizungu?
Sasa
Lifestyle.
ya hapo kuna vitu viwili vimechange kidogo. Zamani ukiangalia Mayotte zamani ilikuwa ni tamaduni zake zilikuwa ni za Kiafrika kabisa. Ukiangalia hata dini, sasa hivi bado kuna dini sana. Mpaka ukiingia unaweza usijue kama hii ni Ufaransa. Before mimi sikujua kabisa kwamba ile ni Ufaransa. Umeona, ukiingia huwezi kujua kwa sababu unakuta wanavaa kanzu. Kama unavyoona Zanzibar, kuna mazingira ya Zanzibar fulani unavyoyaona Zanzibar, Mombasa, hii Lamu, umeona unaikuta kule. Kwa hata kuna baadhi ya nyimbo wanazozifanya unazikuta bado zina adapt mazingira kama yale ya Zanzibar. Kwa hiyo hizo ndio tamaduni zao, lakini kuna vyakula pia tunafanana. Ukiangalia Tanzania na wao ni majirani kabisa, tunafanana vyakula. Kwa hiyo kwenye tamaduni zao kuna Uafrika kwa sasa, kwa zamani. Japokuwa sasa hivi inaenda na change, wanaingia kwenye uzungu zaidi. Sababu ile imekuja kuwa France kabisa kabisa and legally miaka 5-6 iliyopita ndo waliamua sasa kuwa Wafaransa wao kama wao na sio kuwa chini ya uongozi wa Kifaransa. Yaani kwamba tunakuwa sasa Wafaransa, tunakuwa nchi moja. Ni kama miaka 5-6. Kwa hiyo sasa ukiangalia hichi kizazi hichi kinachokuja chote yani, na hivyo wanavyokuwa anaenda kusomea labda Metropole. Naposema Metropole na maana yake nazungumzia Paris, nazungumzia miji ambayo nazungumzia yani Ufaransa kwenyewe, sio kisiwa sasa.
Yeah.
Nazungumzia Ufaransa kwenyewe kwa Ufaransa wenyewe. Kwa hiyo akitoka kule anatoka na culture ya Kifaransa, mazingira ya Kifaransa, yani anakuwa ni mzungu lakini ana ngozi nyeusi. Kwa hiyo anaweza hata wewe akakuita African. Kwa mfano unaweza kufika Mayotte pale mtu akuita Mwafrika.
Yeah.
Japokuwa ni mweusi anakuita Mwafrika.
Yeah,
Kwa hiyo unaweza ukashangaa huyu mweusi mbona anaita Mwafrika? Sababu yake angalia ni anajiita mzungu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. La pili, racism a little bit ipo.
yeah.
Kuna nini kidogo, lakini sio kivile, kwa sababu government inajaribu sana kuweka mambo sawa.
Ah, okay. Na kitu gani ambacho kwa mara ya kwanza ulivyofika tu au mpaka sasa hivi, yani kwetu huku tunakifanya kwa urahisi sana, lakini ukiwa kule yani unashangaa, yani huwezi kufanya hiyo kitu kwenye mzunguko, iwe ni kisheria kinini, yani ni kitu kawaida sana kwetu kukifanya, lakini kule kwao ni haitakiwi kabisa hiyo.
Yeah, kitu kigumu sana kule kukifanya. Bana, vitu vingi vimerahisishwa. Ukiangalia hata katika administration system, Unaona vitu vingi, yani kama uko kwenye haki upotezi muda. Ukweli foleni hazikosi. Yani kwenye ofisi yoyote, hata hospitali ni hivyo. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi ni ugumu sana kwenye masuala ya matibabu. Lakini wale wana kitu wanaita security social, wanaita security social kwa Kifaransa. Kwa hiyo zile security social zinasaidia wale kutibiwa bure. Kwa hiyo mtu hata akiumwa malaria kidogo unamkuta yuko hospitali. Akiumwa yani ugonjwa tu kidogo tayari kakimbilia hospitali. Umeona eh? Kwa hiyo kutokana pia na ule ubure wa kutibiwa bure, kwa hiyo unakuta matibabu kwa kweli wanajitahidi sana. Yaani ni rahisi, lakini kwetu kidogo.
Inakuwa ni changamoto. Okay, kwa kumalizia labda.
Yes, kwa kumalizia mimi nachofikiria ni kwamba kwa kumalizia kwa hapa nyumbani bado Watanzania, kitu ambacho natamani kiwe kwamba si lazima dansa kama dansa. Dansa ni ajira, dansa ni kazi, dansi ni kama tulivyoiona Bongo Flava wakati inaanza kutoka kwenye mziki wa bendi hizi nini nini nini, sababu zamani ilikuwa ni mambo ya nyimbo za Kikongo, bendi nini, ndio zilikuwa zinachukua nafasi kubwa hapa mjini. Kwa hiyo Bongo Flava kupitia Smooth Vibes, nafikiri unaikumbuka mwanzo wa Bongo Flava, na wadau wa Bongo Flava wanajua unapozungumzia Smooth Vibes na vile vikundi vilivyokuwa vikitengenezwa East Coast, TMK wanaume, uliona Bongo Flava ikinyanyuka sasa kuja kuwa Bongo Flava ambayo tunaiona sasa hivi. Lakini sasa hivi bado tuna mentality ya kuamini kuwa dansa anapokuwa nyuma ya msanii ndio ana uwezo kutoka akajulikana. Yaani tusha claim kwa sababu Moze ni mshikaji wangu, kwa sababu Moze kashatoka kwa Diamond na watoto wanamjua na akawa na mwanamama yule, Mungu naomba wajalie kwa heshima na taazima amfike mbali, lakini umeelewa, yeye akampata mwanamama naye na jina. Kwa hiyo naamini kwa ukiwa nyuma ya msanii unaweza ukatoka, lakini si kweli. Yaani naamini kabisa kuwa dance ukisimama na ukajibrand ukawa sio dance ambao unaweza ukatumika sehemu chafu chafu, kwa sababu dance inarudi kuwa chafu pale ambapo unaitumia sehemu chafu. Kwa hiyo inaonekana ni kitu rahisi, lakini kama dancer atakuwa anajitambua na akasimama wenyewe kama wenyewe, sio lazima awe group, hata mmoja akasimama yeye kama yeye itakuwa fresh. Kwa mfano nikupe mfano, kulikuwa na dada mmoja marehemu, Mungu amlaze mahali pema, anaitwa Aisha Madinda, kitu kama hicho. Wale walikuwa wakini inspire, tulikuwa wadogo hapa mjini, lakini unamuona yule dada anasikika yeye kama yeye ndani ya Twanga Pepeta na ni dancer. Kidogo alitokea madadangu kunisuzi naye sasa hivi naye kidogo hivyo, lakini naye alikuwa anakuja yuko vizuri. Na au unazungumzia ni madansa tu peke yao. Haya, Msami naye alikuwa anasimama yeye kama yeye, ikaenda ile akaingia tena kwenye mziki, kwa akatoka katika yeye akatoka. Ukiangalia makomando pia walikuwa katika dance. Kwa hiyo ili afanikiwe lazima awe mwimbaji. Kwa hiyo mimi hapa nikiangalia kwamba okay, kwa sababu mziki sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo hapa nina milioni zangu 10. Kwa hiyo nikifanya media, kwa hiyo mtu anapiga hesabu anaona okay poa, na mimi niingie kwenye mziki sasa ili niweze kusikika, ili niweze kutoka. Kwa hiyo tunaipoteza dance na tunapoteza dancers ambao wanajitambua kutokana na tunaamini kuwa ukiimba ndio unaweza ukatoka. Kumbe unaweza ukawa dancer bado ukamuita mwimbaji ukamwambia we niimbie, mimi nitadance na hii ni nyimbo yangu, na ikauza na bado ikaendelea, ikaingia katika nominees, ikaingia katika tuzo, ikaingia katika kitu ambacho ndipo ambapo tunaelekea. Lakini kwa Bongo itachukua muda kidogo kufikia huko. Umeona? Kwa hiyo anaamini kuwa dance si kitu ambacho kinaweza kumtoa. Lakini pia na wadau pia. Umeona? Mfano mimi nimefundisha Miss Tanzania, huu ni mwaka wa pili. Kwa kitendo cha Basila Mwanukuzi kuweza kunichukua, bwana njoo ufundishe Miss Tanzania, inaleta heshima kubwa kwa madansa kwamba ni wa hapa hapa nyumbani na tunamchukua kufundisha Miss Tanzania na anaonyesha uwezo. Ni kwa sababu ameona kuwa huyu mtu anajaribu kuiforce dance kufikia pale. Haina maana kwamba mimi ni mzuri kuliko watu wengine. Kuna madansa wazuri tu hapa mjini. Lakini kitendo cha kunichukua pale, anaona kwamba huyu ana jitihada, anaweza kufanya hivyo. Umeona? Mtu kama Sami Cool. Unamuona yani kabisa kwamba okay, anaifanya dance, lakini ameifikisha sehemu bado anabaki kuwa katika eneo lile lile, kwa sababu hakuna mtu ambaye amechukua kijiti chake sasa tuendelee. Ukiangalia game la zamani kwa kina Nyamwela, kina Cool J Moses, kina Master Flash, madansa walikuwa maarufu. Umeona eh? Kwa ile game lao lilivyopita wakapita wao. Kwa hiyo waliobaki, uwe nyuma ya msanii, uwe kwenye grupu, Ufanye sijui promotion hizi, yani ndio unakuwa wa chini hivyo. Inatia huruma kwa kweli, game limebadilika, lakini tujitahidi tupeane contract. Ukiniona we chukua namba yangu, mimi nitakuonyesha nini cha kufanya, na sio lazima utoke nje. Mimi nilianzia hapa, nje itakuja tu baada, yani baada ya kazi yako watakuona, watakuita. Watu wanasafiri. Kwa mfano Mama Africa inasafisha watu kila mwaka, umeona, lakini kuna madansa wengi wametokea pale, umeona. Kwa hiyo kuna timu kama tatu nne hivi, kina Nasibu wako Marekani, umeona, walitokea pale wakajengua, wakawa wao kama wao, wanasimama wao kama wao, na hawajulikani kwenye media, wanapigaga show zao nje, wakirudi hapa kimya, huwezi kujua kama ni madansa wakubwa wanafanya kazi international, sababu promotion ya hao watu bado haijawa kubwa kutokana na mazingira yalivyo. Sasa sijui tunakwama wapi wabongo.
Okay bwana, shukran sana ise.
Pamoja.
Karibu tena Bongo5.
Asante sana chief.